Kocha mkubwa ni yule ambaye anawatengenezea wachezaji wake mazingira ya kuweza kuoperate kwenye mfumo na kumpa anachokihitaji, sio? Ili uzungumzwe kwa ukubwa ni pale ambapo utafanya maamuzi ya kikubwa, na mchezaji mkubwa ni yule anacheza kwenye timu kubwa na anacheza kwenye timu kubwa kwa kuinufaisha klabu yake, sio? Mbali na Simba kucheza kwenye ubora ilionao, lakini kuna asilimia za kocha kwenye kuitengeneza timu ya namna hii. Yes, moja kati ya wachezaji ambao hadi sasa Simba anajivunia ni Christian Leonel Ateba, kwa sababu kabla hajajiunga na Simba ama wakati ambao anaingia Simba hakuna ambaye alitegemea atakuja kuwa na mwendelezo wa hiki anachokifanya. Alikuwa na magoli matatu, leo anafunga mabao mawili, mabao ambayo yamekwenda kuipa Simba alama tatu, na si tu kuipa alama tatu, inakwenda kumuongezea idadi ya mabao ambayo ameyafunga kwenye ligi ya NBC Premier League. So utampongeza kwa kile ambacho anakifanya.
Bwana Yusufu, habari ya muda?
Safi kabisa.
Kwa vyema lakini.
Niko vizuri kabisa.
Bwana, mchezo hapa KMC umemalizika, wekundu wa Msimbazi Simba wakifanikiwa kuibuka na alama tatu. Goli mbili, alama tatu. Zimekuwa alama tatu za aina gani kwa wekundu wa Msimbazi siku ya leo?
Nafikiri zimekuwa alama tatu ambazo ni ngumu kweli kweli, kwa sababu ukiwatazama Ken Gold namna ambavyo aliingia hii leo ni tofauti na namna ambavyo amezoeleka. Watu wengi waliamini mechi itakuwa nyepesi kutokana na namba ambazo Ken Gold wanazo, lakini wanajua wanakutana na Simba ambayo ina wachezaji bora. Kama utafanya makosa watakuadhibu. Mpango kazi ambao walikuja nao ni kucheza kwenye eneo lao muda mwingi, and then wao washambulie kupitia mipira ya counter attack. Na ni kama walifanikiwa kwa sababu muda mwingi wamecheza kwenye eneo lao, muda ambao Simba walijaribu kutumia ubunifu na ubora wa wachezaji walionao kujaribu kutaka kuthibitisha baadhi ya matukio kwamba wao ni wachezaji wakubwa, lakini kwa dakika kadhaa unaona bado Ken Gold waliendelea kuwa compact kwenye namna ya kujilinda, lakini namna ambavyo walikuwa na nyakati nzuri kwenye kulinda ama kunusa hatari ni kitu pekee ambacho tuwapongeza. Huku unategemea mpango kazi mwingine ambao labda angeweza kuingia nao kwa maana labda kupishana na Simba, kwa sababu wanajua kwenye madaraja ya wachezaji ni sehemu kubwa sana ambayo Simba wamewaacha nyuma. Kwa hiyo kwa namna yoyote ulitegemea Ken Gold aingie kama timu ya pili and then aweze kutumia ile advantage ya kuwa kama timu ya pili kutaka kuthibitisha kwamba bado mimi ni timu ya pili lakini naweza kufanya kitu ambacho kinaweza kikaa kinakufikirisha. Lakini bado mpango kazi wa Mwalimu Fadlu uliendelea kuwa imara, kwa sababu bado aliendelea kuamini zaidi kwenye kushambulia na namna ambavyo ulikuwa unaona namna ambavyo anatengeneza nafasi kwenye maeneo yote ya uwanja. Anafanya rotation ambayo hakuna aliyetegemea, lakini this time unaona ni kocha ambaye anajaribu kutumia vitendea kazi vya aina ya wachezaji alionao kwa maana kunufaika kama yeye na kama timu. Anachokifanya ni kutoa imani kwa wachezaji, kwa sababu kila mchezaji yuko Simba kwa ajili ya kucheza, sio kama umepata nafasi ya kucheza wewe ndio utaiangusha imani yangu ya kwamba mimi nijutie kukupa nafasi. Lakini kwa kocha kufanya kazi yake, kwa maana kutoa nafasi kwa wachezaji, anaifanya vizuri. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kocha Fadlu Davids ameweza kufanikiwa na utampongeza kwa hilo.
Leonel Ateba Mbida.
Yes, moja kati ya wachezaji ambao hadi sasa Simba anajivunia ni Christian Leonel Ateba, kwa sababu kabla hajajiunga na Simba ama wakati ambao anaingia Simba hakuna ambaye alitegemea atakuja kuwa na mwendelezo wa hiki anachokifanya. Alikuwa na magoli matatu, leo anafunga mabao mawili, mabao ambayo yamekwenda kuipa Simba alama tatu, na si tu kuipa alama tatu, inakwenda kumuongezea idadi ya mabao ambayo ameyafunga kwenye ligi ya NBC Premier League. So utampongeza kwa kile ambacho anakifanya, kwa sababu ili uzungumzwe kwa ukubwa ni pale ambapo utafanya maamuzi ya kikubwa, na mchezaji mkubwa ni yule anacheza kwenye timu kubwa na anacheza kwenye timu kubwa kwa kuinufaisha klabu yake, sio? Kina Jean Charles au kina Awesu Ali Awesu, jukumu lao ni kumlisha Christian Leonel Ateba Mbida. Watatengeneza nafasi, lakini kama Ateba aweki mpira wavuni bado atanyimwa assist kwa maana ya Jean Charles au atanyimwa assist Awesu na pamoja na wachezaji wengine, na bado tutamzungumza kama mchezaji wa daraja la kawaida kwa sababu anatengenezewa nafasi bado haweki mpira wavuni. Lakini anachokifanya ni kuibeba imani ya kile ambacho wachezaji wenzio wanajaribu kumlisha na kuweka mpira wavuni, kitu ambacho baadhi ya mastraika wameshindwa kuthibitisha hilo daraja. So kwangu mimi nampongeza kwa sababu sio kila mchezaji anaweza akawa na mwendelezo wa hiki anachokifanya, na ifike wakati kwamba uelewe kwamba Ateba yuko Kwenye ligi ya NBC Premier League na yuko Simba kwa mara ya kwanza, lakini anachokifanya unaweza ukasema ni mmoja kati ya wachezaji ambao walianza pre-season na timu, sio? Utampongeza kwa hiyo, kwa sababu amemkuta Valentino Mashaka, amemkuta mchezaji kama Steven Desse Mukwala wakiwa wameanza pre-season, lakini amekuja this time anakuta tayari kila kocha alisha set ile standard na bado akaingilia kati na akawa miongoni mwa wachezaji ambao hivi sasa wamekuwa chaguo la kwanza. Kwa hiyo utampongeza kwa hiki anachokifanya.
Ndio, wakati anakuja yalizungumzwa mengi sana kutokana na uwezo aliokuwa nao Mohamed Hussein ama nahodha wa wekundu wa Msimbazi Simba. Valentino Nouma leo anaanza na kula ubavu wa kushoto, anatoa asisi ya goli la pili. Tunaweza kusema kazini kwa nahodha kuna kazi ama?
Ya, na kocha yoyote anatamani kuona wachezaji wake wanapeana changamoto ya aina hii. Utampongeza Valentino Nouma kwa sababu anajaribu kujifanya mimi ni mchezaji wa pili, lakini nikipata nafasi nitafanya kile ambacho kocha anakihitaji. Na hakuna kitu kizuri kama mchezaji kuishi kwenye matakwa ya mwalimu, kwa maana kitu gani ambacho mwalimu anakuelekeza ukakifanya na ni kwa asilimia ngapi unaweza kukitimiza, sio? Utampongeza kwa hilo kwa sababu amefanikiwa pakubwa. Unamtazama kwenye mechi ya leo amehusika kwenye assist, lakini mbali na kuhusika kwenye assist amecheza beki ya kushoto akacheza na kulia, baada ya kocha kufanya hayo maamuzi ya kumbadilishia majukumu. Kitu gani ambacho anakitafuta? Kwanza kocha anatafuta usawa wa wachezaji wake ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Kuna kumradhi, kuna wakati atakosekana Shomari Kapombe, atahitaji kuwa na msaidizi, sio?
Pole sana.
Na ukimtazama mchezaji pekee ambaye anaweza akawa anachukua hiyo nafasi yake ni Kelvin Kijili, lakini bado hajaona nyakati nzuri ama uwezo ukampa ile mechi tafu, kwa maana pale ambapo timu inamhitaji kwenye mechi ngumu ukampa hiyo imani ya moja kwa moja. Kwa hiyo anajaribu kuijenga imani kwa wachezaji wote ambao wamesajiliwa Simba na kutaka kujua yupi mchezaji ambaye anaweza kuniofa kitu ambacho nakihitaji. Na hapa ndo nakuja kumpongeza kocha Fadlu Davids. Kocha mkubwa ni yule ambaye anawatengenezea wachezaji wake mazingira ya kuweza kuoperate kwenye mfumo na kumpa anachokihitaji, sio? Fadlu Davids amekuja kwa mara ya kwanza Simba, lakini kwa muda ambao amekaa kwenye timu amejaribu kuchukua sifa za mchezaji mmoja mmoja na kuunganisha kile ambacho kilikuwa kinakosekana kwenye msimu uliopita na kujikuta anapata kitu kizuri. Kwenye mechi ambazo amecheza ni mechi moja pekee ambayo amepoteza, sio? Dhidi ya mpinzani wake ambaye ni Young Africans. Lakini mbali na hapo ametoa sare dhidi ya Coastal Union. Lakini ukija kwenye ligi ukitazama mechi pekee ambayo labda Fadlu Davids alikuwa na wakati mbaya sana, utagundua hakuna. Kwa hiyo unampongeza kwa namna ambavyo amefanikiwa kwenye kuipa timu inachokihitaji na timu kucheza kwenye majukumu ya kile ambacho ye kocha anakihitaji, japokuwa ukihitaja Simba sio kama timu ambayo ina madaraja ya wachezaji tishio, kwa maana ukiwatazama kwenye nini ambacho wameweza kukifanya, namba zao kule ambako wametoka hazikupi huo ukubwa wa kuwa na imani ya kwamba wanaweza wakawa mshindani halisi wa Young Africans. Lakini Yanga hivi sasa anapitia wakati wa mgumu akiwa na wachezaji ambao wana majina makubwa barani Afrika. Kwa hiyo unampongeza Fadlu Davids kwa sababu alichokitengeneza ni timu yake icheze kitimu zaidi, mbali na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini timu yake inaishi zaidi kwenye ile falsafa ya kucheza kitimu zaidi.
Yes, Yusufu, nataka kufahamu kutoka kwako, Simba imekuwa ya namna gani? Michezo sita iliyopita wameweza kufunga goli 12 wakiwa hawajaruhusu goli hata moja ndani ya michezo sita mfululizo. Hii inaashiria nini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho hatukukiona msimu uliopita?
Nafikiri ukitafuta Simba msimu uliopita utagundua kwamba ilikuwa na madaraja makubwa sana ya wachezaji, sio? Unamtaja mchezaji kama Chama Clatous, amethibitisha daraja lake kwenye nyakati kadhaa akiwa Simba Sports Club kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia hata kwenye ligi. Utamtaja Saido Ntibazonkiza, amepita kwenye timu kubwa kama Young Africans na baadhi ya timu, amecheza hadi nje ya bara la Afrika, sio? Utataja wachezaji kama kina Enoch Inonga Baka, wamecheza kwenye timu kubwa, lakini this time unakuta wachezaji ambao ni kama kwenye timu ambazo wametokea sio kubwa kwa bara la Afrika kiasi hicho, na kama wamewahi kushiriki kwenye michuano ya kimataifa hawakushiriki kwa huo mfululizo ambao utawakuta wakina Shomari Kapombe. Lakini kocha amejaribu kuchukua sifa zao wachezaji na kuunda kitu ambacho kinampa matokeo chanya hivi sasa. Nafikiri Yanga kwa maana Simba inavyocheza kwa asilimia kubwa, mbali na ubora wa mchezaji mmoja mmoja, utampongeza kocha Fadlu Davids kwa sababu unawataja baadhi ya wachezaji ambao msimu uliopita walikuwa wanaonekana kama wachezaji ambao tayari wamechoka, lakini hivi sasa wanakupa kitu bora. Utamtaja Shomari Kapombe, Mohamed Hussein. Msimu uliopita walikuwa wanakataliwa kwamba Eji yao imeenda na kile ambacho wanakiofa kwenye timu hakina ukubwa wa namna ambavyo Simba inapaswa kuwa. So ni wakati wa Simba kufanya maamuzi ya kuachana nao na kuleta baadhi ya wachezaji wengine, sio? Lakini this time amekuja Fadlu Davids, amejaribu kurekebisha tabia za wachezaji alionao na kujikuta wanaishi kwenye ule mfumo ambao yeye anauhitaji na kumpa kitu bora. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri mbali na Simba kucheza kwenye ubora ilionao, lakini kuna asilimia za kocha kwenye kuitengeneza timu ya namna hii.